Mara nyingi tumezoea mambo kama haya watu huwafanyia wazee wao waliotangulia mbele ya haki, sivyo eh? Ukiona msikiti umejengwa, madrasa imejengwa, kisima kimechimbwa, ukiulizwa kafanyiwa marehemu, watoto wamemfanyia baba yao marehemu au mama yao au, lakini aliyefanya hili ni mtu yuko hai. Allahu akbar! Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Na leo ni furaha kwake kuona jambo lake alilofanya, umati wa Waislamu wamehudhuria wakiwa na nyuso za furaha kabisa. Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati inshallah. Kama ilikuwa msikiti wa kwanza hauna budget, basi msikiti huu unataka budget. Msikiti wa kwanza haukuwa na tiles, sawa Sheikh Masud eh? Kwa hiyo hakuna haja ya kuweka shilingi 10,000 ya kununua aro au jiki ya kusafishia tiles, ilikuwa hakuna haja hiyo. Lakini sasa msikiti huu sasa hivi una tiles, inatakiwa lazima aro ipatikane, budget si budget hiyo. Msikiti wa mwanzo vyooni ilikuwa hauna matiles vile vile. Sasa ikiwa tutataka twende na sistimu ile ile ya msikiti wa mwanzo, hatuwezi kufika. Ndio Sheikh Masud asema nitakuja na kikosi kutoka msikiti mwingine uje hapa tusafishe. Msikiti wa awali ulikuwa hauna mavioo haya. Ili hivi vioo uvione hivi hivi vinang'ara, kuna dawa zake za kusafishia, bajeti hiyo. Kwa lazima kamati ya msikiti huu ikae, halafu itizame bajeti ya usafi wa msikiti huu ni shilingi ngapi. Vifaa vya usafi mathalan shilingi 50,000 kwa mwezi, mfano tu huo, sisemi kwamba 50,000 ndio inatosha kusafisha msikiti huu, la. Na zamani tulizoea kwamba kuna vizee vikongwe vinasubiri kufa tu ndio vinavyotakiwa kusafisha msikiti, kweli si kweli? Na ukimkuta kijana ana nguvu zake kama mimi anasafisha msikiti, ujue mwisho wa mwezi kuna chochote anapewa. Lakini ukimkuta mzee kikongwe hana chochote anachopewa, anasubiri rehma na thawabu kutoka kwa nani? Kwa Mola wake. Kwa lazima sasa hivi tubadilike, tusimwachie kizee. Hawezi kizee kuusafisha msikiti huu. Inatakiwa lazima tuweke bajeti ya mtu mwenye nguvu zake. Bwana, tutakulipa wewe shilingi 100,000 mathalan, wewe kila mwezi tunataka msikiti huu uwe safi. Maanake tushapata laki ngapi hapo? 150,000 ndio bajeti yetu ya usafi kila mwezi ya msikiti huu. Nani watatoa pesa hizo? Kamati hawawezi, imamu mtakayemweka hapa hawezi, kamati nzima haiwezi, ni nyinyi waumini. Sasa hii 150,000 ambayo 50 inakwenda kwenye vifaa vya usafi, kuna brashi, kuna fagio, kuna dawa za aro, kuna sui dawa za vioo, kuna kadha, kuna kadha, 50. Na hii ya mtu wa usafi tunazipata vipi? Hapo sasa ndo mnakaa mnajadiliana kwa pamoja, kila sala tuchangie vipi, kila wiki tuchangie vipi, ama kila mwezi tuchangie vipi. Lakini tukipata basi na sisi tuwe tayari kutoa. Leo Waislamu tumekuwa tunajirudisha nyuma sana, kila mmoja anajiona hana. Hivi jamani, kwa uhaki kabisa, sisi ilikuwa hatuna uwezo wa kuujenga msikiti huu, kweli si kweli? Hatuna uwezo huo. Allah tabaraka wa taala ametia neema yake kwa muda mfupi sana, amemleta mwenye uwezo, ametufanyia jambo hili kwa wepesi kabisa. Hata miezi 6 haikufika. Miezi mingapi umetumia Sheikh kujenga msikiti huu? Miezi 4 tu. Kama ingelikuwa sisi hapa tungechangishana hata miaka 10 hapa, pesa zikapotea zikarudi zikaenda zikapotea ikaenda huku, tusingeweza. Lakini je, kuutunza msikiti huu pia nao tutashindwa kwa kuweka shilingi 200,000 ama 150,000 kila mwezi? Tutashindwa kweli jamani? Muone kwamba Allah atakwenda kutuuliza siku ya Kiyama wakazi wote wa eneo hili kwamba jamani, nilikupeni neema. Jamani, haya mambo ya mfadhili mfadhili tuachieni haya mambo makubwa makubwa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atupa mfadhili, ametufanyia jambo kubwa kabisa hili. Lakini haya mengine sasa ya kuyatizama haya, leo mama yetu huyu ambaye katufanyia jambo hili hajaja hapa, lakini ana hamu na yeye aje. Kuna dhurufu tu ambazo zimemzuia yeye kutohudhuria hapa, lakini anaweza akakaa pengine baada ya miezi 6 ama mwaka mmoja ama miaka 2 akapata bahati ya kuja, atatutafuta Firdaus. Naombeni munipeleke cha sasa nikaangalie ile project yangu, nikaione tu, roho yangu ifurahi. Akija hapa jamani, akakuta vyoo vichafu, sehemu za udhu chafu, madirisha na mavumbi, msikiti umejaa mavumbi, atafurahi huyu?